So after Triza alikuwa ameenda Mombasa courtesy of Adequate Safaris, tunaona kwamba wakati ambapo aliweza kurejea watu walikuwa na maswali mengi hapa na pale wakitaka kujua mwanetu ambaye ni Triza anaweza kumletea Karis nini. Na kwenye upande wake Karis pia alikuwa amesubiri tu aweze kuona ataletewa nini na Triza, na basi mafans wakawa wako tisti kabisa na kidete kutaka kujua ni nini ambacho Karis ataweza kuletewa kutoka pale Mombasani. Na karibu niweze kuandalia udaku na habari kuhusiana na kile ambacho Triza aliweza kumletea Karis ambaye tunamfahamu kama our in-law hapa hapa online. Na kabla sijaweza kuletea manze, make sure umesubscribe na mwanzo kabisa kwanza na kukaribisha kwenye account hii, alafu make sure umesubscribe na kisha uring kengele to turn on notification, ili ndiposa napoachilia kazi kama hizi sawia na hizi na zingine zaidi, basi unakuwa wa kwanza kuweza kuzipata. Naam, tunaona kwamba Karis aliweza kupost wakati tu ambapo Triza ni kama alikuwa ameweza kufika kutoka Mombasani, na kisha Karis akaweza kuandika pale kwenye Facebook page yake na kusema "Blessed night from this side, beautiful. Bora tu Triza mamake Muraya ameniletea maji ya nazi," na kisha akaweza kuweka pale nazi na akaongeza na emoji ya kucheka pale, na akaweza kuendelea na kusema "Wainda Ray othe athakarite ma," na kisha pia akaweza kumtag pale Amy Auto Spares, na kisha akaweza kutag pia AC wa ACCom, na akasema kujeni hapa muweze kutoa maoni. Na kama kawaida tunajua mahali ambapo tutaweza kupata habari hizi zote, basi si kwingine ila ni pale kwenye comment section. Na that is why majority of the people normally say comment section is more interesting than even the post itself. So let us move to the comment section so that we can be able to know what happened, so that we can be able to see what Triza answered Karis wa Pipi Auto Spares. Na tunaposonga pale, ensure tu kwamba umesubscribe na kumbuka tu kwamba udaku hawezi kutaka uzembe. So tunapoenda pale kwenye comment section tuweze kuona Triza aliweza kumjibu Karis nini, na tunaona kwamba Triza aliweza kusema iko kwa wingi. Triza anasema kwamba iko kwa wingi na kisha akafanya nini? Akaweza kuweka emoji za love pale, na kwa hivyo ina maana kwamba Karis sasa aliweza kupokea nini? Aliweza kupokea nazi pale, kwa sababu Triza amemjibu kwamba iko kwa wingi, na tunaona kwamba after Triza ameweza kusema hivyo, Karis pia akamwambia "Thank you mama." We, thank you mama, hapo kwa mama we. Alafu tuone kuna replies pale, mtu akasema "Karis, hii iko mwecheche, umeongeza mama, iko fire." Then mwingine anaambia Karis, "Karis, thank you on her behalf." Then kuna mwenye anasema Karis na kuongeza tu emoji za love pale, na mwingine anaambia Triza nipe moja woye, na mwingine anasema umesikia ni maji ya nazi, sio nazi tu. Kwa hivyo lazima tuweze kuwa keen. Karis anasema maji ya nazi na huyu anaweza kusema sio nazi tu, so kuna tofauti. Mwingine anasema Kairitu Gwakira kujiamini nayo. Then mwingine anasema inaitwa madafu, mwingine anasema maji ya madafu, mwingine anasema madafu ama nazi, unaona? So watu waliweza kuchangamka pale, wakaweza kucomment pale after Triza amesema iko kwa wingi, na kuna huyu pia anaambia Triza nitumie nazi Meru, unaona? Nitumie nazi Meru. So hiyo ilikuwa ni after Triza ameweza kucomment pale, na tunaona kwamba kulikuwa pia na comment zingine pale, nataka tuweze kuziangalia, na kuna huyu ambaye alikuwa amesema "When your time comes even devil and his watu wake feel it. Go go Triza mamake Muraya, Karis wa Pipi Auto Spares, wakumbusheni where it's thrown it's not fall." Na pia Karis akawa ameweza kujireply pale akiweza kusema absolutely. Mwingine akasema huyu ameongea like 10 men bana. Mwingine anasema true, barikiwa sana. Na mwingine anasema for once mwanaume akacomment positively about this. Mwingine anasema sure. Mwingine anasema kabisa, say it louder. Na so kile ambacho tulikuwa tunaangazia sana ni concerning kile ambacho Triza aliweza kumletea Karis, na tunaona kwamba Triza, wakati Karis alisema kwamba anataka maji ya nazi, na basi mwanadada wetu ambaye ni Triza akaweza kuconfirm akasema kwamba iko kwa wingi sana, na watu wakaweza tu kufurahia, na hiyo ndio furaha yao. Na labda tu kitu kingine apart from that, kwenye comment section tuone pia watu wanasema nini hapa. Tunaona kwamba kuna huyu ambaye anasema "After the noise died down, Karis was the last man standing. Aha. Haya, mwingine akasema maji ya mnazi you say okay. Oh, I hear you our in-law mnazi maji it's hey chop mnazi well well. Aha. Haya, mwingine anaweza kusema leo hamtaki tuone flower scene. Please don't be this unfair. Mwingine anasema beautiful Gacheri. Mwingine anasema aha fire. Mwingine anasema then say we have a very handsome boy, not you have a very handsome boy. Blessed night too. Alafu mwingine anasema our own beautiful Kenyan girl is happy. Na kisha mwingine anasema when Triza is happy we are happy too. Mwingine anasema maji nayo najua amekuletea aina yote mpaka ile chemichemi ya uzima. Na kisha akaweza kutaga hapo Karis. Mwingine anasema wow very beautiful. Mwingine anasema so beautiful Gacheri. Mwingine anasema acknowledging the beauty is one step ahead to my love is beautiful. I see this coming. Call me Prophetess Sophia. We, huyu anaona hapo watu wanaoana. Mwingine anasema very beautiful. Mwingine anasema adorable. Mwingine anasema coconuts. Mwingine anasema maji ya mnazi. Hehe. Anyway, our girl is very beautiful. Na mwingine anasema hapo precious. Mwingine anasema peaceful night. Mwingine anasema when favor locates you even the closed door opens without keys. Na mwingine anasema our in-law you made the right decision. Shikilia hapo hapo. Mwingine anasema have a nice journey Triza Karis, imefika stage kumlaki our girl. Na kuna huyu anasema niko hapo kwa maji hata kama si nazi. Aha, ukai muone wendo. Mwingine anasema oh God of another chance. Mwingine anasema looking good Miss Karis. Mwingine anasema maji ya nazi was just chilling. Aha, mwingine anasema you stepped in for Triza, blessed night. Mwingine anasema kasnak. Mwingine anasema roho imetulia itigwo, beautiful Triza. Na kisha kuna huyu anasema Karis woye utaniletea kidogo, ambia Triza aweke moja kando. Kwa hivyo huyu pia anataka maji ya mnazi. Na mwingine anasema alikataa kuja nimtumainie yako sasa, mwambie anunue yangu na yake. Oh, huyu anasema alikataa kuja nimtumanie yako sasa, mwambie anunue yangu na yake. Na anasema aha, huyu anasema love is in the air. She's a queen loved right by a king. Her birthday is coming up. Najua itakuwa mwecheche. We, nakwambia hiyo birthday itakuwa mwecheche. Mimi nasema tu so lovely hapo. Na unaona kwamba watu waliweza kucomment guys, na wakaweza kucomment sana kwa hiyo post ambayo Karis alikuwa amepost akisema kila ambacho alikuwa anataka Triza aweze kumletea, na on her side Triza pia akaweza kuconfirm kwamba alikuwa ameweza kumletea kwa wingi sana. So this is what I had for you guys, na people wameweza kuachilia maoni tofauti tofauti, and now it's your time also to leave your thoughts, your comments, your opinions in the comment section so that I can be able to go through them and know what are your opinions and your thoughts. Also, you can like this video and share this video with friends or even the enemies so that they can be able to know what is happening, what is trending. And most importantly, if you haven't subscribed to this account, please make sure you subscribe and ring the bell to turn on notification so that whenever I upload these videos, you'll be among the first people to get to know what is popping up and trending. My name is Director Dusey. Have a wonderful day.